Mafanikio unayoyataka kwenye eneo lolote la wito wako, kuna kanuni za neno la Mungu ambazo zinazalisha mafanikio hayo. Narudia tena, kila mafanikio unayoyataka kwenye maisha yako, kwa utumishi wako, kuna kanuni za neno la Mungu ambazo hizo kanuni zinazalisha hayo mafanikio. Sijui tuko wote. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu chetu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, msidanganyike, msidanganyike, Mungu adhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Ndicho atakachovuna. Neno kupanda ni sawasawa na matendo. Ina maana kutenda ni kufanyaje? Ni kupanda. Tuko pamoja eh? Na neno kuvuna ni matokeo ya kile ulichofanyaje, ulichokitenda. Tuko pamoja eh? Kwa sababu hiyo mafanikio hayatokei tu kwa kutamani. Unaweza ukakaa ukaanza kutamani, natamani kufika mahali fulani kwenye wito wangu, natamani kufika mahali fulani kwenye utumishi wangu, natamani kufika mahali fulani kwenye maisha yangu. Sasa mafanikio katika utumishi wako hayaji kwa kuishia tu kufanyaje? Kwa kuishia tu kutamani, bali mafanikio yana kanuni. Kila matokeo yana mbegu yake. Kila matokeo, mwambie mwenzako, kila matokeo yana mbegu yake. Sijui tuko pamoja? Usipoweka mbegu sahihi, usitarajie mavuno sahihi. Usipotenda kwa usahihi leo, usitarajie matokeo yaliyoko sahihi kesho. Hilo usifanyaje? Usitarajie. Kama unahitaji kwako, uchungaji wako, utumishi wako kesho uwe na matokeo mazuri, unahitajika kutenda kwa usahihi leo. Na je, kutenda kwa usahihi ambako Biblia inasema au ninakusema huko leo ni kwa namna gani? Tunarudi kwenye lile andiko tulioanza mwanzo kule, ya kwamba anaheri mtu yule akijua neno la Kristo na kufanyaje? Na kulitenda, atakuwa huyo mtu amefanyaje? Amebarikiwa. Anaheri, amebarikiwa. Kwa hiyo kutenda kwa usahihi ni kufanya kile ambacho neno la Mungu linasema juu ya iko unachotenda au unachokiendea. Sasa unawezaje kutenda kwa usahihi kwenye huduma uliokuwa nayo? Neno la Mungu linasemaje juu ya huduma uliokuwa nayo? Na kupitia neno hilo, kanuni gani zinazozaliwa za maisha ambazo unatakiwa uziishi katika hilo neno la Mungu? Basi unatakiwa uzifuate hizo kanuni, unatakiwa uishi katika hizo kanuni, unatakiwa utembee katika hizo kanuni. Huko ndo kutenda kwa usahihi. Kesho yake inapokuja, utaanza kuona nini? Utaanza kuona matokeo ya kile ulichokifanya kwa usahihi leo. Mwambie mwenzako, matendo ni mbegu. Kila tendo moja unalolitenda kwa dakika moja, mwambie limejiandaa hilo tendo kukutana na wewe baadaye.